Oh yes, habari gani mpenzi mtazamaji wa MCC TV? Bala nikukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Mtaani Kuna Nini. Na leo bwana, mtangazaji wako ni Mobilizer TZ, ndio naungurumisa hii session nikiwa na wanangu wengi sana hapa. Bana, leo tumeweza kuvuka moja kwa moja mpaka jijini Mbeya, na hapa ni jijini Mbeya bana. Mbeya wanapendelea sana kuita Green City, na ni Green City kweli bwana, ukijani wa kutosha unaonekana yani, sio kusema kwamba ni kupretend, no, ni ukijani wa kutosha bana. Huo ukijani wa kutosha, kuna watu baadhi huwa wanaotengeneza, wanajaribu kumotivate mambo mbalimbali kadha wa kadha, ndo wanajaribu kufanya vitu kama hivi hapa bwana. Na leo bana, hapa tupo sehemu moja, ni sehemu gani hivi ha? Atatuambia bwana. Hapa kuna mtu mmoja, hichi kipindi kimeweza kumtembelea mtu mmoja hapa, atajitambulisha ni nani. Majina yangu naitwa Mobilizer TZ, ni mtangazaji wa MCC TV na kipindi hewani ni Kitaani Kuna Nini. Bana, hichi ni kipindi ambacho kimekuja kukutembelea wewe leo kuzungumza mawili matatu. Jitambulishe, unaitwa nani na unajishughulisha na nini, ili mtazamaji anayekutazama hajue.
Okay, mimi naitwa Patson Kashililika. Mimi ndiye mwenye ofisi hii ya maua kama unavyoiona. Namshukuru Mungu ni mwema, maisha yanaendelea.
Yes, anaitwa Patson Kashililika, ni gardener. Bana, ukiangalia mandhari hii ya maua haya, ni mtaalamu ni huyu hapa, na ndio maana leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu tujue ni nini kinachoendelea kwake. Bana, hongera sana, nashukuru.
Asante, asante.
Au unajitahidi, tunaona bana mambo yanakaa vizuri, maua nini, kila kitu, mambo ni poa bwana. Unawaambiaje watu ambao wanakutazama pale?
Mimi nashukuru sana kwa nyinyi kufika kwenu kwenye ofisi hii hapa. Lakini pia nashukuru kwa sababu katika mazingira ambayo ni ya kawaida, ofisi yetu mnavyoiona, mmekuja kuichunguza, muiangalie. Na nyinyi pia nawakaribisheni kwa ajili ya kununua maua na mambo mengine kututangaza kwenye vyombo vyenu vya habari.
Bana, Patson Kashililika yeye yuko na maua mengi sana hapa. Ni mwamba ambaye anatengeneza vitu vingi sana. Na pale kuna bango tutakuja tulisome tujue ni shughuli zake, maana limeanalyze kazi zote anazozifanya mtaalamu hapa. Najua unatamani kujua vingi sana kuhusu Patson Kashililika kwenye ofisi yake, na wanaopenda maua mtandaoni ni watu wengi sana. Basi kama sisi tutapiga story zaidi na zaidi. Yes, bana, hapa kuna bango la limeandikwa Kashililika City Spring Garden. Ndio mwenye ofisi mnayoiona hapa. Huduma ambazo anatoa, anasema kwamba tunauza maua, miti ya kivuli, matunda, nyasi na tunatunza maua maofisini na majumbani pia. Tuna plan garden. Karibu tukuhudumie. Namba zake bana zimeandikwa hapa kwenye bango ni 0756 48 18 44 kama unavyoangalia kwenye bango pale. Bana, kwa huduma zote nadhani kuna mambo mengine mengi sana watu wa garden walikuwa wanayafanya. Tunaenda kuyajua. Twende tukapige story na Kashililika, then tutajua ni mambo gani hayo ambao wanakuwa nayo sisi ambao hatuyajui. Kwa la mimi bana. Mtazamaji, kama tulivyokuwa tumezungumza kwamba tutapiga story mbili tatu na Kashililika hapa kujua ni shughuli zake za garden, kujua ni mambo gani ambayo anakuwa anafanya hapa. Bana, najua leo hii tunaenda kujifunza mambo mengi sana kuhusu garden, na unavyosikiza Mbeya City bana ni jiji la kijani, na watu ambao ni watengenezaji wa ukijani huo ni magarden, na leo bana lazima tujifunze mambo mengi sana. Bana mheshimiwa, unajishughulisha sana na maua na ni kazi ambayo nimeona ni endelevu sana katika mikoa mingine. Umeona? Unaweza kuambia watazamaji una nini na nini hapa bustanini kwako?
Asante. Hapa nina maua kama ambavyo nilikuwa najaribu kueleza mwanzoni hapo awali, na miti ya kivuli, na miti ya matunda, na miti tofauti na maua. Kama mnavyofahamu, maua yako mengi. Tunayo maua aina nyingi, tunayo miti ya maua. Kwa hiyo kwa ujumla ninayo maua mengi, na kama ambavyo tutatazama ofisi kama ilivyokuwa nimekuambia mwanzoni, ina maua mengi sana sana. Nikisema nielezee ni maua ni mengi, nitataja kwa ufupi tu kwanza baadhi ya miti. Tunazo palm, okay, tunazo ashok, tunazo hibiscus, tunazo trenger. Kwenye matunda pia tunayo maparachichi, tunayo maembe, tunayo malimau, tunayo machungwa, tunazo strawberry. Kwa hiyo ni mengi kwa jumla, niongee ukweli, ni mambo mengi sana.
Bana, na mambo mengi sana hapo ofisini na anazidi kuupiga mwingi sana kwa sababu amejaribu kutuelezea kwa kifupi zaidi, ila angependa kuzungumza kwa kirefu bana, nadhani muda usingeweza kutosha. Umeona bwana. Basi Kashililika, Mtazamaji anayekutazama anatamani kujua maana tumeona kuna bango pale, wewe unafanya kazi yako na unafanya ndani ya mkoa huu wa Mbeya au hata nje ya mikoa,
Asante. Sisi tunafanya ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini pia tunafanya nje ya mkoa wa Mbeya.
na unafanya delivery maua yako unauza kwa wateja walioko ndani ya mkoa Mbeya au hata wale ambao wako nje ya mkoa Mbeya.
Asante. Huwa tunauzia ndani ya mkoa wa Mbeya na pia huwa tunasafirisha, tunaagiza mfano kama unapeka Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam waje kuchukua hapa, watu wa Arusha waje kuchukua hapa maua. Tunaagiza wakati fulani, tunaagiza kwenye mabasi, wanapelekea maua yao. Na kwa sababu kuna mahusiano yapo, huwa tunapeana mahusiano na hapa namba za simu, wanapokea mzigo kama kawaida, na watu wote tunahudumia kama kawaida mikoa na ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.
Bana, mtazamaji anayekutazama anatamani kufika hapo ofisini kwako apate location iliyo kamili, maana unajua watu wanaopenda maua ni wengi sana na watu walio wengi wanatamani sana kutengeneza mazingira yao yaonekane vizuri zaidi. Umeona, anatamani sasa umpe location iliyosimama kwamba bana, mimi nikitoa niko sehemu fulani natamani kufika hapo ofisini kwako unipe ramani iliyokamilika bwana. So unajua tena reach namba ya simu, lakini anaweza kaa amefika hapa kwa siku nyingine akasema leo nimefika Mbeya bwana, ila niwahi kuambiwa, niwahi kuangalia Kashililika na ofisi yake sehemu fulani, natamani nifike, ila location haisha nipatia. Unaweza kuambia location yako ni wapi hapa, yani mtu akitamani kufika hapa.
Asante sana. Mimi kwa location yangu nataka ufike City Spring Garden, hiyo Kashililika kama unavyoisikia, si ndio ndugu yangu? Ukitoka Dar es Salaam kama unakuja Mbeya, utatoka moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, kama unashukia labda Uyole ama unashukia Nane Nane, utapanda daladala unaenda mjini pale. Kabla hujafika mjini kuna sehemu moja inaitwa Mwanjelwa. Mwanjelwa unapita unavyoenda mjini, kuna eneo moja inaitwa Sangu Sekondari, shule ya sekondari ya Sangu Sekondari. Wengi wanaifahamu. Kabla hujafika Sangu Sekondari unakututa pale au wasema bampa, unavuka kabla hujavuka ile bampa ile, kushoto kuna bango limepigwa Kashililika City Spring Garden. Kwa hiyo kabla hujafika tu Sangu Sekondari, kwa nyuma kidogo hapa mimi ndo napatikana. Lakini kama umetokea labda zako Tunduma huko, kama na kawaida unafika Mwanjelwa vile vile, unakuja kwenye barabara kwenda ofisi za serikali mjini kule, basi unashuka vile vile yani. Au kama kwenye daladala unashuka Sangu Sekondari, unarudi kidogo nyuma, unaliona bango Kashililika City Spring Garden, unanikuta hapo.
Yes, ni ramani ambayo imekamilika kabisa yani ukishafika Mbeya hapa ukifuata location aliyokuelezea direct tunakuwa umefika ofisini. Kashililika bwana, hizi kila kazi inakuwa na changamoto yake bwana.
Ndio.
Umeona, kila kazi ina changamoto yake.
Ndio.
Na najua hii kazi ina changamoto kubwa sana kama changamoto zingine.
Ndio.
Ni changamoto gani unakutana nazo kwenye shughuli yako na unawezaje kuzikava?
Changamoto za kawaida ambazo unaweza kuzimudu zaidi pale unakuta mteja amekuja, kitu nauza kwa bei ya kawaida, yeye anakuambia unauza kwa bei kubwa. Kwa hiyo tena mteja analia sana. Matokeo yake inabidi ujitahidi kummanage, kuongea naye kwa ukaribu, kumuelewesha ili aweze kukubaliana na wewe. Lakini kwa ujumla changamoto zipo. Pia utakuta mazingira fulani wakati wa kiangazi maji kumwagilia asubuhi, jioni. Na hiyo lazima na watu wengi ambao wanaweza kumwagilia ili maua yaendelee vizuri. Lakini masika pale kuna palizi. Palizi ni nyingi. Lazima na vijana wengi ambao wanaweza kuhudumia, kusaidia ili palizi iwe safi katika ofisi yao, kama ambavyo unaona sasa hivi. Tunamwagilia asubuhi, tunamwagilia jioni. Ndio mazingira ambayo tunakutana nayo.
Yes, ameelezea vizuri zaidi sana. Baraka Shika leo kwa siku ya leo bana, muda wetu unaona kama utoshi. Tutajaribu kuzungumza baadhi ya mambo kwa haraka sana kuweza kukimbizana na muda. Kwa mimi nimeona pale kwenye bango lako mnatunza hadi maua ya maofisini na majumbani pia na kufanya landscaping. Na in case imetokea ghafla sasa hapa kuna mtu yuko nje ya mkoa huu, tuseme kama Dar es Salaam, Mwanza, kwingine, inakuwa ni vyepesi zaidi kwenda kufanya kazi kule.
Ndio, ni nyepesi tu kwa sababu kama mtu amekuja ofisini kwako, yeye anataka ukamfanyie kazi, ni jambo tu la kunegotiate naye, mnakaa mezani, mnakubaliana naye utaratibu ukoje, na zaidi anakupa nauli, unaenda Dar es Salaam kule, ukifika kule unaangalizia eneo lake, unamcholea ramani yake, unafanya mahesabu yako, baada ya kufanya mahesabu yako unampa, mnakaa mezani, mna negotiate, mshakubaliana, kazi inaanza. Lakini mkishindana inabidi uwe mpole kwanza, usubiri, kwa sababu unaweza kumpa labda gharama kaona ni kubwa au akaona ni kidogo changamoto yake ni kubwa kwenye mazingira kumeleza, basi mtakaa mezani, mshashindana mnarudi. Lakini ukishafanikiwa kumkubaliana naye, kazi unaanza, kupa advance, kazi unaanza kufanya kazi yake.
Bana, unatoa advance afu kazi inaendelea, au sio? Mwokoto kwanza.
Ndio.
Na in case basi kuna mtu anatamani utunze garden yake na iko nje ya mkoa huu, inawezekana?
Hapo kidogo kunakuwa na changamoto kwa sababu kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam au kwenda Iringa au kwenda Mwanza huko kunakuwa na changamoto kwa sababu niko mbali. Maana yake ni kwamba kinikabidhi mimi, hakikisha kwamba bwana lazima nitafute na mtu wa kumweka kule, mimi ndio nilikuwa naenda mara chache na kurudi kwenye ofisi yangu. Lakini lazima niweke mtu kule, sio moja kwa moja niweke niende mimi mwenyewe naenda kuna ndio, kwa sababu gharama inakuwa ni kubwa. Lakini nitatafuta mtu nitamweka ile ofisi, mimi nitakuwa naenda mara chache kwenda kumkagua kijana wangu na ofisi yake itaendelea vizuri.
Bana, mimi najua tuna vitu vingi sana vya kuzungumza na Kashililika kwa siku ya leo, lakini kulingana na time naona kama vile hairuhusu. Natamani tutakuja kwa mara nyingine tena, kwa sababu unajua mambo ya garden, mambo ya nini haya yanakuwa na mambo mengi sana. Hatuwezi kuzungumza yote kwa siku ya leo tukaweza kuyamaliza, inakuwa ni ngumu zaidi. Bana Kashililika hapa, mtazamaji anayekutazama anatamani tukaone baadhi ya maua yako ambayo yako hapa bustanini na utuelezee, utupe somo kidogo. Unajua mtu anayekutazama anatamani kupata somo. Je, unaturuhusu tunaweza kufanya hivyo?
Mwandishi wa habari, mimi nakuruhusu. Cha msingi ni kwamba wewe unajua, na watu wakiangalia maua yenyewe wataona poa na wataenjoy, yani jinsi ambavyo tumeandaa maua yetu na vitu tunavyoendelea kuviandaa. Poa tu, twende tukaangalie.
Bana, twende tukaangalia yale maua ni maua aina gani na bei zake zikoje, na kama inawezekana utaweza kumcheki mwamba hapa namba yake ya simu anaweza kaitaja yeye mwenyewe, maana nishakutajia pale. Watajia namba yako ya simu hapa.
Okay, poa tu. Namba yangu ya simu ni 0756 48 18 mwishoni 44. Narudia tena 0756 48 18 44. Unanikuta niko hewani.
Bana, hapa ni Mbeya City, Green City, jiji la kijani. Tunazidi kuchukua mambo mengi sana bana. Kipindi chetu Kitaani Kuna Nini, na leo Kitaani Kuna Nini? Tumekuja na Mr. Kashililika City Spring Garden, ndio tunapiga naye story mbili tatu. Twende tukacheki hayo maua ambayo anatuambia, alafu tutajua ni mambo gani tutazidi kujifunza kutoka kwake bana. Twenzetu.
Asante.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia bwana, tunakuja kuangalia baadhi ya maua ambayo iko nayo Mr. Kashililika. Na hapo bwana naona kuna ua moja hivi makali sana, na hili ni ua gani? Hili
Asante ndugu mwandishi wa habari, kama unavyofahamu maua mengi yana majina zaidi ya moja. Kwa hiyo kutaka kuangalia katika mazingira ambayo tunayo katika maua ambayo unakagua ni mojawapo ya ua hili hapa. Ili ua na jina zaidi ya moja, lakini jina ambalo nakumbuka neno moja inaitwa Isale.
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 Okay.
Yeah.
Na inatembea kwa shilingi ngapi?
Hii inauza shilingi 45,000 kwa moja, kwa moja.
45. Moja tu 45.
Shilingi 45,000 naiuza.
Na inakuwa na poti yake moja kwa moja.
Na poti yake kama hapo nimeipandia kwenye poti ndo maisha yake naiuzia 45,000 kama kawaida tu.
Na hii pia
Hii pia tunaita ni cotton.
cotton
Cotton. Cotton. Na hii inauza shilingi 30,000.
30,000.
Ni 30,000.
Okay.
Yeah.
Bana, kuna kitu kimoja hapa kimekaa kimshumaa mshumaa zaidi sana, na hiki hapa mtazamaji. Na hiki vipi?
Ndio, huo ni mshumaa.
Kumbe nimepatia bwana mshumaa kwa sababu ngome imekaa kimshumaa zaidi. Inatembea shilingi ngapi?
Imesimama. Hiyo inatembea shilingi 15,000.
Inatembea shilingi ngapi? 15,000 mshumaa bwana.
Ndio, mshumaa shilingi.
Na ukuaji wake unakueje?
Ukuaji wake ni kwamba katika mazingira ambavyo kwa maana unavyojua inakuwa inaenda juu kwa kunyoka. Lakini sasa hivi tumebuni vitu vingine ambavyo huwa tunavifanya. Inapokuwa kwenda juu, kitu ambacho tunakifanya unaweza kuishape, kuizunguka, inaenda kwenda juu lakini unaishape kwa kuizunguka. Alafu baadaye inatoka kitu kizuri, yani amazing sana sana. Ndio kitu ambacho tunakifanya kwa sasa hivi yani.
Bana, si hayo tu, yapo mengi sana hapa kwa Mr. Kashililika City Spring Garden. Yapo maua mengi sana. Njoo twende tukacheki mambo mengine huku. Maua ni mengi mno hapa na ni mazuri kweli kweli. Bana, kuna hii ni ipi? Hii hapa.
Hii ni hibiscus. Hii ni hibiscus.
Hibiscus.
Ni hibiscus ambayo tunaita hibiscus double. Ukiona hapa kuna hibiscus ziko kama rangi tatu hivi. Lakini hapa hii tunaita single, hibiscus single na rangi yake unaiona. Hii nayo ni single, rangi yake tunaiona. Lakini hii ni hibiscus ambayo tunasema ni double. Double kwa namna gani? Kwa sababu imekuwa imejaa kwenye ua lake kama ilivyochanua, na ndio maana tunaita double. Lakini imechanua kama unavyoiona iko kwenye mazingira ambayo tunaita single hibiscus.
Okay. Bana mtazamaji, kabla sijasahau kuna kitu nimekicheki hapa. Hii mwenyewe naielewa hii. Bana huu mparachichi. Mparachichi, huu mparachichi. Vipi?
Bana, huu ni mparachichi kwa wale ambao ni wapenzi wa mparachichi. Hapa mparachichi. Kashilika vipi? Hii inatembea shilingi ngapi?
Hii mwanangu inatembea 3,500 hii.
Bana, ni 3,500 yako tu, yani unakula miaka buku. Mparachichi ni wa kisasa.
Ndio, hii ni parachichi ambayo mara nyingi watu kama unavyoona mwandishi wa habari hapa tumeibadi, baada ya kuibadi ndio tunaiuza kwa hiyo bei. Na hii ni parachichi ya kisasa. Hii ni parachichi ya kisasa kama unavyoona, sio ya kienyeji, japo tunapata peke kuweka kwenye tubu baada ya kujaza udongo unaiweka, kishaota tunapata mbegu kutoka ile ya kisasa, tunakuja kuibadi kama mnavyoiona hapa, imeshabadiwa tayari.
Bana, hii ngoma iko yani imebadiwa tayari. Yani ukicheki kwa huku chini ni mparachichi mwingine na huku juu ni mparachichi mwingine ambao ni mkali zaidi sasa kuliko wa huku chini. Lakini kitu kinachotoka hapa bana, utapenda wewe mwenyewe. Haya tena yanapatikana wapi? Kwa Kashililika City Spring Garden ndio unapata haya mambo haya.
Sana sana.
Bana, kuna mambo mengi sana hapa, ni matunda haya, ni matunda. Na cheki kuna mwembe hapa. Yaani haya mambo sinayaelewa Kashililika bwana. Haya naelewa. Bana, huu ni mwembe na huu vipi? Naona uko umeubadi na ni wa kisasa ni.
Ndio, kama kawaida ambavyo tumetueleza kwenye parachichi, huu ni mwembe. Kama kawaida nao unakuwa unapata mwembe wa kawaida au unapata mwembe mwingine kwa ajili ya kuunganisha. Na kama mnavyoona hapa tumeshaunganisha tayari, ni kwa ajili ya kwenda kwenye biashara, unanunua unaenda kuupanda. Huu ni embe kama unavyoiona rafiki yangu.
Na okay. Yes. Bana, mambo yamekaa vizuri sana huku. Bana, hii ni ndo ukisikia Green City ndo hapa jijini Mbeya bwana. Mbeya ni ya kijani. Na ukijani unatengenezwa na watu hapa bana. Kuna vitu vingi sana natamani tuvi. Yes. Kuna kitu kingine hapa na hii vipi Kashililika hii? Ili kama nimelielewa sana hii.
Ndio, hili ni ua. Lakini jina lake nimeshalisahau kidogo, kama mnavyoliona limependeza na unjano wake na ukijani wake limekaa vizuri kama mnavyoliona rafiki yangu.
Yes, aha, kuna kitu kingine hapa. Nani huyu? Hii hapa, hii rose, hii rose najua.
Ndio, hii ni rose, tunaita rose maroon. Rose maroon kama unavyoiona, sio inafanana fanana ya rose nyekundu, lakini hii ni rose maroon. Na kama kawaida unavyoiona ni moja ya rose moja watu wanaikubali sana, nikubali sana hii maroon na tunaiuza sana ni.
Bana, hii inatembea shilingi ngapi?
Hii ndio shilingi 10,000.
Bana, 10,000 eh?
Ndio.
Okay.
Yaani kwamba kwa sababu ya haraka haraka ni kwamba yale maua ambayo tulikuwa tumeweka kwenye poti kama hii rose shilingi 10,000, lakini zipo zingine ndogo zake tunaweza shilingi 3,000, zipo nazo kwenye tubu pia.
Na okay, kumbe ipo 10,000 na 3,000 ni wewe tu yani, uwezo wako ni wewe, ni shilingi ngapi unayo?
Ndio.
Na Kashika anasema je, kumwacha mteja mna negotiate afu mambo yanakaa vizuri, mwisho wa siku mambo ni mtu.
Asante sana, asante sana.
Kuna mtu mwingine hapa huyu bwana, na hii haya nimeona mara nyingi sana haya maua haya.
Okay,
Haya hapa nimeona mara nyingi sana.
ndio mpenzi.
Na ili ni wa gani?
Hii tunaita Jesus.
Hey Jesus! Bana, hii inaitwa Jesus. Nimeielewa jina, nimelipenda hii. Bana, hii mtazamaji inaitwa Jesus na inatembea shilingi ngapi?
Hii ni shilingi 10,000.
10,000.
Ndio.
Bana, kumbe bei.
Zipo na ndogo zake shilingi 3,000.
Kumbe na ndogo zake shilingi 3,000 eh.
Ndio.
Tunaweza tukaziona zile ndogo zake hizo.
Naziona tu inakuwa zipo, ndio zipo.
Zipo eh. Bana, tuwe tukazicheki hizo ndogo zake za Jesus, maana mimi jina nimelielewa sana hapa. Tumepanga hapo tuicheki Jesus ametuambia ipo kubwa shilingi 10,000 na ndogo elfu ngapi sijamuuliza. Hii ndogo inatembea shilingi ngapi?
Shilingi 3,000.
3,000.
Ndio.
Itoe tuicheki tuone hapa.
Asante, nashukuru kwa ajili ya hilo. Ngoja tuitoe afu iangalie. Hii ndio Jesus ambayo nimesema Jesus ndogo. Kwa mazingira ya kawaida tunaiuza shilingi 3,000. Kwa hiyo mteja akija ajue kwamba anakutana na Jesus kubwa, anakutana na Jesus ndogo. Kama hela yake iko vizuri. Jesus ndogo ni kwamba bado hajachanua, si unaiona? Bado hajachanua, lakini akiipanda ndani ya chombo au chini inachanua kwa upesi zaidi, kwa sababu hapa iko kwenye tube, ndio maana imebana, ndio maana atakuonyesha bado hajaanza kuchanua. Na ndio maana katika mazingira ya kawaida ni kwamba ile kubwa tayari imeshaiona pale imeshachanua kwa sababu iko kwenye chombo tayari.
Yes, mtazamaji anayekutazama, unajua kuna baadhi ya maua huwa yanakubali kulingana na mazingira eh. Kuna maua mengine Mbeya litakubali ila mkoa mwingine atakataa. Ni aina gani hayo?
Asante. Mojawapo wa Jesus hii hapa. Jesus inapenda sehemu ya joto zaidi. Lakini sehemu ya baridi kama na mvua nyingi sana huwa haikubali. Maana sehemu za mfano Tukuyu, kama mnafahamu Tukuyu kuna mvua nyingi na baridi nyingi. Jesus hiyo mara nyingi haikubali. Lakini Jesus inakubali sehemu ya joto. Usangu, Kyela, Dar es Salaam huko Jesus inakubali. Morogoro hivi safi inakubali Jesus.
Bana mtazamaji, nadhani unamcheki hapa Mr. Kashililika City Spring Garden, eh? Na hapa ni jijini Mbeya. Mtangazaji wako Mobilizer TZ, tuna mengi sana kujifunza kwa siku ya leo na bado tunazidi kuyatazama mambo kadha wa kadha, na sasa hivi tunaenda kwenye kipengele kingine. Najua ni mambo mengi, twenzetu bwana.